Mimi nilimtania Kasesela nikamwambia ndugu yangu tubaki, Wanairinga bado wanatuhitaji. Au sio jamani? Au tumefanya makosa? Basi tupigieni makofi. Wangata oye! Hizi kazi zote ni kazi. Lakini mimi niwape siri moja, niseme nisiseme? Na hili nalisema wazi. Raha ya hizi nafasi zetu kuwa wilaya, kuwa mkoa, ni kwamba unapotaka jambo la kufanya kwa wananchi, unapokusudia jambo la kuwasaidia wananchi, huendi kuomba, unaagiza na jambo hilo linafanyika. Tofauti iliyopo na zile nafasi nyingine za kuomba, unaenda kuomba kule kwenye vikao vya bunge. Sasa mnaoomba mko 300, inategemea nani atakayesikika kwanza. Lakini mimi binafsi kwa kweli niseme wazi kutoka moyoni, mchango ninaotoa kusaidia maendeleo ya Wanairinga ni mkubwa sana, mkubwa sana kuliko ambao wanaweza kuutoa mbunge. Ukweli lazima usemwe. Kuna watu tunazunguka kwenye ziara wamedhulumiwa viwanja, tunawasaidia. Kwa sababu uzuri wa hizi nafasi, umepewa mavyombo, umepewa manini, ukiona anataka kukuzingua huku unaweza ukatumia mavyombo ukamshughulikia, haki ikatendeka. Sasa yale mambo yale, Mheshimiwa Spika, mimi kule kwangu kuna mtaro umeziba, mimi namuita TARURA naambia mtaro huu nakupa siku moja, kesho jioni uzibuke, unazibuka. Nguvu, wacha tumsaidie Dr. John Pombe Magufuli. Wangata oye! Kwa hiyo mimi na Kasesela na wenzetu wengine tuko pamoja na Wanairinga. Hatuwezi kuliacha jahazi liko katikati ya mawimbi tukaliacha, haiwezekani. Na ndio maana leo tumekuja kuendelea na hii kazi. Vinginevyo ingewezekana na sisi tungekuwa wakulima kule, tunaishaanza kuandaa mashamba kwa ajili ya msimu ujao.